Siku Ruto amenunua viongozi wa Embu, akanunua Karinda akaweka kwa mfuko, akanunua Mundigi akaweka kwa mfuko, akanunua Injinia Muriuki akaweka mfuko, akanunua Double L akaweka mfuko. Kijana mmoja mwanaume kamili alikataa kununuliwa na William Ruto, akakataa mambo ya finance bill, akapigana na mambo ya abduction. Kijana mnyonge, kijana mdogo, lakini mwanaume kamili, Mheshimiwa Gitonga Mukunji.
Aya, aya. Kiritiri mpo? Kiritiri mpo? Kiritiri mpo? Kama hujawahi ona Mukunji, ndio huyu amesimama hapa. Hey! Ala! Mugire mwambe murungamie maundu. Moke ava. Mwone Riggy G, mwone Kalonzo, mwone JB, mwone Martha, na mwone kimwana gia gwitwo Mukunji. Wacha nione kelele na nduru ya one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Karinda ni one time, si one time. Karinda ni one time. Semeni one time. Semeni one time. Nikisema Karinda mnasema ni one time. Nikisema Mukunji mnasema ni upgrade, si ndio? Mko tayari? Mko tayari? Na nataka mupige nduru mpaka wale wako kule Sugoi wasikie, si ndio? Mko tayari? Mko tayari? Karinda! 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 Mukunji! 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 Wangapi wanasema upgrade Mukunji, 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 Mukunji? Mimi niko hapa kuwakaribisha nyote. Maprincipo wote msikie mmekaribishwa Kiritiri. Hawa watu wamepigana vita leo kwa sababu walikuwa wameambiwa ati huku Riggy G na Kalonzo na Muturi na Madam Martha hawawezi kanyanga hapa. Mimi wacha niwavulie kofia bwana, nyinyi watu ya nguvu. Mlimfukuza kama teketeke. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wapi nduru na kelele ya Gen Z? Mimi nimeshikwa nikawekwa kule Kahawa kwa sababu ya kusimama na Gen Z. Ati huyu Kasongo akifikiria anaweza nitisha. Mimi nakaa mtu ya kutishwa kweli? Mimi nakaa mtu ya kutishwa? Niendelee kushikana na nyinyi, na nyinyi mshikilie Mukunji. Wangapi wanasema niendelee hivyo, niendelee hivyo, niendelee hivyo? Hawa watu wameleta sarakasi ya kutaka kuban muguka, wakaleta bill bunge na ikaletwa na majority leader anaitwa Mbaya, hata jina yake ni Mbaya. Ati wanataka watu ya Kiritiri wakuwe maskini ndio wawaletee unga na wawaletee ati maharagwe. Ati nyinyi na vile mnakuwaga na kakitu, shindwe isishindwe, waambieni washindwe, waambie tumekataa, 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 tumekataa. Watu ya Kiritiri mimi nawapenda. Wakati nilishikwa, hii Kiritiri yote ilifungwa. Watu wakasema no Mukunji, no peace. Mimi nimekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Umoja wetu ni nguvu yetu, si ndio? Hapa Riggy G anahubiri umoja wetu kama watu ya mlima. Akihubiri hivyo wanamuita mkabila. Huyu Riggy G is a hero ama ni mkabila? Is a hero ama mkabila? Wangapi wanasema Riggy G is a hero, is a hero? Wanataka kugawanya Embu in pieces. Tukuwe na watu ya Mbeere, tukuwe na watu ya Embu, Ili waweze kuchukua advantage wagawanye kura zetu. Mumekataa hiyo maneno ama mjakataa? Mumekataa ama mjakataa? Mimi nataka kuwauliza watu ya Kiritiri, hawa wananchi wako hapa, wanawaomba mshikane na wao, na ile serikali itatengenezwa mwaka wa 2027 ni ya kuheshimisha Mumbere na kuheshimisha Muembu. Saa hii tunapigwa madharau, ati mtu akiwa waziri kama Muturi, huyu Kasongo ako na ana aibu, anashika mtoto yake na umempea kiti ya waziri. Kasongo ni wazimu, si wazimu? Akwende asikwende? Wangapi wanasema akwende? Akwende, akwende. Na tunaua nyoka na mayai yake. Tunaua nyoka na nini? Akwende asikwende? Mayai tunaua, hatuui? Tunaua mayai. Mukunji yako sawa, aendelee kuwatetea, aendelee kuwashikilia, na nyinyi mfanye upgrade, mutachanga na mlinde kabisa kabisa. Asante sana, Mungu awabariki na tunawapenda sana watu wa Kiritiri. Thank you very much.
Asante sana. Kiritiri oye! Kiritiri oye! Mumemalizana na UDA ama bado malizana naye? Si chairlady ya UDA ni Karinda? Kuna UDA hapa? UDA imeisha haijaisha? Chama ile inavuma hapa sasa ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Unajua huyu Kasongo kwa sababu amejua mumekataa UDA na wheelbarrow, ametengeneza tu wheelbarrow ingine ya blue, ya green. Mkituona ni wheelbarrow. Pahali mtaona Karinda ameenda, hiyo ni nini? Pahali Mundigi ataenda, hiyo ni nini? Pahali Engineer Muriuki ataenda, hiyo ni nini? Hata akisimama na independent bado ni nini? Wewe Kasongo usifikirie sisi wajinga. Sisi tunajua wheelbarrow tukiiona. Sasa niko na mheshimiwa kutoka Nairobi pale Starehe, anaitwa Mheshimiwa Mwago, pigia makofi.
Kiritiri oye! Kiritiri oye! Harambee! Mimi naitwa Mheshimiwa Amos Mwago, mimi natoka Nairobi pale CBD. Mimi ndo mbunge wa Starehe pale. Na leo nimekuja hapa kuongea na wazazi wetu. Pale ndo umwagikaji wa damu ulifanywa na Kasongo. Pale ndo vijana wetu waliuawa wengi sana. Mimi nimekuja kuambia wazazi wetu pole na kuwakumbusha, wakati mnatuma vijana wenu wakuje pale Nairobi wasome university, Kasongo badala ya kuwasaidia na kuwalipia school fees, anaamua kuwapiga marisasi. Tuliona juzi pia.